Naona unapata burudani kidogo.
Najiliwaza.
Sasa Tunu, mimi kuna jambo lilikuwa linanitatiza sana na nilikuwa natamani kupata ukweli kutoka kwako. Naomba uniambie tena, usinifiche hata kidogo. Hivi hiyo mimba ni ya nani?
Mungu wangu, naomba niongee na wewe.
Asa Pasari mume wangu, kama mimba sio ya kwako, ya nani tena mwingine? Mm? Na kwa nini unaniuliza hivi? Ina maana uniamini?
Mimi nakuamini mke wangu, nakuamini sana, na ndio maana hata nilivyosikia hizi habari, kusema kweli, moyo wangu uliraruka, nikahisi kama kuna kitu kimeingia na kimechoma kabisa ndani ya moyo wangu. Inawezekanaje? Ila nimegundua ni wivu tu, watu wana wivu sana duniani hapa. Naomba unisamehe kwa kuuliza swali kama hilo, lakini ilikuwa ni tu ni njia ya kutaka kuweka ukweli na kupata kujua ukweli ndani ya moyo wangu.
Na alikwambia hivyo nani?
Achana naye, ni Tami.
Asa kabisa Pasari, unakuja hapa Tami ndo anakuambia hayo mambo. Si unaona kabisa jinsi anavyonichukia jamani. Unadhani atanitakia mema yule?
Na mimi najua ndio maana mwanamke atahadhari na lina anapeana tu kwa sababu ya wivu. Yaani unajua ukijiweka mawivu moyoni, ukijenga roho ya chuki ndani ya maisha yako, hauwezi kufanikiwa hata siku moja. Na ndio maana hawezi kufanikiwa hata siku moja yule. Achana naye mke wangu, sawa?
Usiniulize tena hivyo siku nyingine, najisikia vibaya.
Nakupenda wewe pamoja na mtoto wetu. Unafanya?
Mimi sitaki kula. Nataka tu nile zangu ice cream basi.
Jamani. Ice cream.
Mm.
Hasa mtoto anakuwezaje kuwa na nguvu? Anapataje afya, virutubisho, vitamini, anapataje vyote hivyo kama anakula ice cream? Sikiliza sasa. Basi spiki, naenda kukununulia ice cream, lakini nakuletea na supu ya kuku ambayo imechanganywa changanywa na mboga mboga, iwe na tubamia tubamia, tunyanya chungu mule ndani, yani mchemsho fulani hivi ambao umekamilika, cabbage zinakuwepo humo. Sawa?
Na ndizi.
Na ndizi?
Mm.
Basi umepata mama. Sema kingine, nini haja ya moyo wako?
Haja ya moyo wangu ni wewe Pasari. Nakupenda mwenzio.
Purukushani na mazonge kibao, kati ya Muna Kiduchu na mjomba hao, utacheka ukiangalia maisha yao yani tabu. Mjomba Kiroba ndo kavurugu bara, mara kubeti utapeli na tamaa, anapenda ujana.
Sasa dada, nadhani mipaka yote ya nyumba umeiona. Nimekuonesha mipaka ya nyumba kuanzia huku mpaka kule mbele. Ili eneo lote hili la hii inayozunguka nyumba ni la kwako. Na hata ukijisikia kulimalima vimboga, vimkarkwatagi, kuna sijui hivi miogo mipya hii sasa hivi iliyotoka ya mwezi mmoja inakuwa imeshaiva, wewe ni wewe mwenyewe. Unaweza ukalima ukapanda, ishi maisha yako. Na labda nikwambie dadangu kwa haraka haraka, hii nyumba nikupe sifa za hii nyumba. Hii nyumba ina tabia za kutanuka wakati wa jua kali. Na ndani humu uliona ni vyumba vinne. Kwa hiyo usije ukashangaa baadaye umetoka unarudi hapa ndani unakuta vyumba vimekuwa sita. Ukashangaa labda kuna mabadiliko yoyote. Ni mabadiliko ya tabia ya nyumba. Tuna mabadiliko ya tabia ya nyumba huwa yanajitokeza mara kwa mara. Lakini wakati wa jioni pia kuna kibaridi fulani huwa ni AC, kiko automatically kinatoka chini, kina evaporate, kinapanda juu. Kwa hiyo hii nyumba utakuwa flexible, utajisikia amani, ishi kwa amani kabisa. Na asiwepo mtu yoyote kuja kuuliza chochote. Sawa dadangu? Kwa hiyo kuwa na amani. Hii nyumba ni ya kwako kuanzia sasa hivi.
Sawa Kiroba, mimi nimekuelewa. Na kwenye swala la malipo sidhani kama tunadaiana.
Hamna sikudai chochote. Mimi wewe ndo ulikuwa unanidai mkataba na hati ya nyumba, na hii hapa ndo nakupatia. Kwa kuwa na amani dada yangu, kwanza sasa hivi wewe ndo mwenye hii nyumba, unaelewa? Na umeme upo masaa 24 hapo, muunganisho moja kwa moja kwenye Jupiter. Haukatiki. Ni nyumba ambayo itakufanya wewe uishi kwa amani, kwa furaha. Ishi. Mungu akubariki sana dada yangu. Mimi hapa sasa hizi najiandaa niamshe zangu.
Basi sawa. Nyumba ni nzuri na nimeipenda pia. Na muda sio mrefu nitaita mafundi wangu kwa ajili ya matengenezo. Maana nataka nihamie kwenye hii nyumba siku sio nyingi.
Okay, sawa. Haina shida dada. Wewe hamia muda wote, hata sasa hivi hamia. Mimi sasa hivi hapa nimeshapata mzigo wangu. Mimi acha nikarare mbele kwa mbele.
Sawa.
Vipi mzee? Mbona unagonga hodi kama fujo? Mimi nipo huko na kusikia kelele zako. Hujui kama watu tumepumzika humu ndani? Nitakushtaki mzee wangu.
Afande, nilikuwa nimekuja kistaarabu na nimegonga kistaarabu tu.
Sawa, basi sema shida yako.
Okay. Samahani lakini kwa usumbufu. Mimi bwana nimekuja hapa nilikuwa namuulizia kuna dada anaitwa Tunu.
Tunu? Wewe Tunu wa kazi gani?
Hapana. Nilikuwa naomba kama yupo wewe nitie tu, mimi na shida naye tu binafsi.
Sasa mzee wangu, hii nyumba ina taratibu zake. Alafu mimi afisa usalama wa hii nyumba. Ukiachana na hii nyumba tu, Afrika Mashariki na Kati wote wananitegemea mimi. Usione nina kirungu mzee wangu kanizarau. Mimi nina mabunduki, nina vifaru na kila kitu. Kwa wewe sema tu, Tunu zitamfikia.
Wewe mlinda usalama kwenye eneo ulipo. Sikuja hapa kwa ubaya. Isitoshe huyu Tunu akija nitaongea naye mbele yako. Haina shida.
Kama huwezi kuelezea basi ondoka mzee wangu. Mimi siwezi nikakulazimisha. Sijui tumeelewana. Unanipotezea muda.
Dogo Bigi.
Habari bwana.
Karibu.
Bwana, kuna dada anamuulizia anaitwa Tunu. Si yupo hapa?
Tunu, una shida naye gani?
Mimi shida yangu kwa Tunu, yule ni mpangaji kwa nyumba yangu. Sasa kuna siku zimepita simuoni, kila nikienda pale kumtafuta simuoni, maana kuna kodi na mdai. Alikuwa na deni la nyumba kama 100,000 na bado amekaa tena ameongeza tena miezi miwili na mdai kama 160,000. Sasa mimi namtafuta, nataka akatoe vitu vyake aniachie chumba changu na hela yangu anilipe tumalizane. Nimemvumilia mno.
Okay, sawa. Sasa mimi nitakulipa hiyo pesa ambayo unamdai Tunu. Na pia nitakupa ziada kwa sababu nilikuwa nataka vitu vyake viendelee kubaki pale ndani.
Safi. Safi. Watu bwana kama nyie, safi kabisa hapo, yani umeokoa.
Hii hapa pesa yako.
Shukrani sana. Hii hela bwana, ngoja nihesabu. Asante bwana.
Nimekupa na ziada ili mradi vile vitu vyake viendelee kubaki pale. Sawa, sasa hii hapa business card yangu.
Sawa.
Hiyo utaitumia kuwasiliana na mimi wakati mwingine. Sio vizuri sana kuja hapa nyumbani na kuanza kudai hiyo pesa. Kwa hiyo kodi yake itakapoisha, namba yangu iko kwenye business card, utanipigia tuweze kuwasiliana. Kama ni kukutumia nitakutumia, kama ni kuonana basi tutaonana nikupatie.
Sawa, haina neno.
Karibuni.
Sisi ndio tukwambia wewe karibu, kwa maana upo mlangoni kwetu. Sijui unaweza ukatupisha tukapita.
Hata bila salamu.
Dada, salamu ni makelele. Saizi watu wamechoka. Mdogo wangu pia anaumwa. Naomba utupishe tukapumzike.
Au mjomba kamfukuza yule mwanamke kamleta huyu.
Hata simuelewi mimi. Naona katuletea sijui kituko kingine humu ndani.
Jamani. Hem, tufahamiane kwanza.
We dada, hatupendi masiala sisi kwenye nyumba yetu.
Samahani, usichokijua, hii nyumba imeshauzwa.
Toba. Mjomba katuzalilisha.
Mjomba kauza nyumba?
Dadangu, naomba tusikilize. Sisi hapa ndo wamiliki wa hii nyumba. Na huyo unaosema kauza hii nyumba, sisi ni mjomba wetu. Na imani katika ujinga wake wote hawezi kufanya kitu kama hicho. Kama yeye ni mwanamke wake, ni bora useme tu kama unataka kujimilikisha hapa. Lakini mjomba hawezi kuuza nyumba kati anajua sisi hatuna pa kwenda.
Poleni sana. Labda hapo cha kuwasaidia, nendeni mkamtafute mjomba wenu na mzungumze naye.
Huyu mimi mdogo wangu anaumwa. Tumeondoka hapa asubuhi tu na mjomba ndo katuhimiza sisi twende hospitali. Kumbe alikuwa na lengo lake lingine. Hatuna pa kwenda, hatuna wazazi. Yeye kwetu ndio baba na ndio mama. Endapo kama kauza hapa, basi sisi tutakuwa watoto wa mtaani, maana hatuna pa kwenda. Tunaomba utusaidie kwenye hilo. Utupe hata muda kidogo wa kuwa hapa tukitafakari nini cha kufanya. Tunakuomba sana.
Kama atakuwa yupo tayari kunirudishia gharama zangu, basi na mimi nitakuwa tayari kuwarudishia nyumba yenu. Maana sipendi kuishi kwenye nyumba ambayo ina migogoro.
Kiroba huyo, Mjomba Kiroba, kiduchu huyo, kiduchu, kiduchu huyo, kiduchu, muona huyo, muona.
Haya, kimekuleta nini huku? Na geti kule umemwachia nani?
Kwa mimi kuja huku zambi.
Ukiwa unakuja huku una njaa. Haya, sijakupa chakula wewe.
Mimi sitaki chakula. Ila mimi nataka penzi.
Ile nilifanya kwa sababu ya makubaliano. Nilichokifanya ni kwa ajili tu ya kunitunzia siri yangu na sio vinginevyo, na wala sio mchezo wa maendelezo.
Kama hutaki basi, lakini pasa akija lazima nimwambie. Sasa kibane bane kitaliwa na nyenyele.
Duli, mbona unanifanyia hivyo? Hii ndio imekuwa fimbo ya kunichapia. Basi twende, ila ya mwisho.
Na
Twende. Ila ndio mara ya mwisho, sitofanya tena na wewe.
sawa.
Mwenzenu mimi hii dunia inanielemea, yani mimi sina hata wa kumlilia. Kosa langu nini?
Weka begi chini.
Sasa Dizonga nini bwana, mbona tunafatana sasa Kaziro? Sisi tushamalizana wewe, mimi dadako hayupo tena pale kwangu.
Kwa hiyo mwanangu anajifanya mjanja, anajifanya cha ujanja mwanangu. Mimi ninavyokuona wazi kabisa na ile hapa begi mwanangu mguu wa kutoka. Alafu mimi na hatujamalizana ujue kicha wangu.
Mna mimi sitoki Kaziro, nilikuwa naenda wapi unajua? Nilikuwa napeleka nguo zangu kwa fundi wakanitengenezee. Nguo zimechanika chanika nyingi. Kwa hiyo nikataka wanitengenezee fast fast nirudi nyumbani. Natoka naenda wapi?
Alidi mwanangu nigee changu.
Sina napoenda Dizonga nu unielewe Kaziro.
Yaani mwanangu anajifanya cha ujanja. Dadangu umemtumia unavyotaka wewe lakini kulizingatia imekuwa ajabu au sio? Sasa mimi leo nakupukutisha mshamba.
Dizonga niachie Kaziro.
Wasikia? Nigee changu mwanangu.
Sina hela, ni search kama nina hela, mimi sina hela. Dizonga. Dizonga hizo hela za watu, hizo ni hela za watu nu Kaziro.
Sikia mwanangu, mimi hapa tushafanyaje? Tushamalizana. Hapa kila mtu anakufa kivyake. Kwa hiyo mwanangu mimi na sasa hivi hatuna deni kabisa. Ukiniona pita kushoto nipite kulia mwanangu. Tutaumizana mshamba wewe. Sijui umenielewa?
Dizonga hamna nu, usiviweke mwa hizo hela za watu bwana Dizonga. Dizonga. Dizonga Kaziro. Dizonga. Sasa unachukua hela za watu, mimi nawaambia nini? Nyumba nimeuza. Hela ndio hiyo nategemea niondoke niende nikafanyie mambo mengine. Na wewe umechukua hiyo hiyo hela. Sasa mimi naishije? Kaziro. Na Dizonga anashindwa kunihurumia, hata hela ya maji hujaniachia. Ile hela nyingine iko wapi Kaziro? Sasa hii 50,000, hii 50 nikidandia lori hapa mpaka wapi? Kahama nachukua ile njia ya Kemondo. Eti Kemondo. Naenda wapi? Biharamulo. Napitia njia ya Biharamulo pale, naweza nikaomba lift, nafika mimi Mreba. Nafika Mreba Magata, lakini bora niondoke tu. Sasa hela yenyewe umechukua, ndio hela nilikuwa nategemea. Nyumba nimeshauza. Na kaje mimi huko watu wananionaje sasa kila sehemu? Sawa Dizonga. Malipo hapa hapa duniani katondare kuona.
Mjomba Kiroba huyo, Mjomba Kiroba, Mjomba Kiroba huyo, Mjomba Kiroba.
Wewe si ndo nakana kile kidemu kinaitwa Kitunu kile. Ina mimba yangu kile.
Wewe unamjua Tunu vizuri? Unamjua Tunu alipotoka? Unajua Tunu alifikaje pale nyumbani kwangu? Alafu leo unakuja kirahisi unanisimamisha unaniambia oh, Tunu ana mimba yangu brother. Usione vya leo ujue vimeundwa. Acha kujifanya mahususi kwa mambo sio kuhusu. Itakukosti brother. Hebu nisikilize nikwambie kitu kimoja cha msingi sana na kuweka akilini mwako. Ile mimba ni ya kwangu mimi. Yule mtoto atakayezaliwa pale ni wa kwangu mimi. Tunu ni mwanamke wangu mimi.
Sijui unanielewa nikiongea katika lugha hiyo. Wewe husiki chochote, au wewe ndio ulimwambia mke wangu? Kwa sababu naona akili zako na mke wangu kama zinafanana fanana. Wewe ndio ulimwambia Tami kuhusu mimba?
Ndio mimi mwenyewe. Sasa kama mimba ya kwangu nisimwambie kwa sababu gani? Naona tu ananizungusha zungusha tu. Kila nikija ananizungusha napitia huku. Yaani anakusakizia mimba wewe kwa vile yani una hela, si ndio hivyo?
Nilijua tu. Nilijua. Nilijua lazima haya maneno atakuwa amepata kwa mjinga mmoja mtaani huko, mpumbavu mmoja mtaani ambaye amekosa cha kufanya, amekosa cha kuongea, ameanza kuzusha maneno ambayo hayapo. Sasa sikiza nikwambie. Wewe pamoja na huyo Tami, sijui ndo mwanamke wako siku hizi, sijui ndo demu wako siku hizi, nenda umwambie, na wewe nakwambia pia, Tunu hawahusu. Niacheni nilee mimba yangu, niacheni niishi na mwanamke wangu.
Nilidhani tapata amani ya kupata mtoto, shida juu ya shida nimeongeza kwenye maisha yangu. Mke wangu.